Fatawalla anhum, Nabii Saleh alijitenga na watu wake. Waqala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, qad ablagtukum risalata rabbi, kwa hakika nimekufikishieni risala, ujumbe wa Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na nimewanasihi sana. Walakin la tuhibbuna nasihin, lakini nyinyi hamuwapendi watoa nasaha. Nyinyi hamuwapendi watoa nasaha. Mawaidha yanakera wakati mwingine, hasa ukimwaidhi mtu mwenye maisha, kasoma, ana pesa, ana cheo, hawezi kukuelewa. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Yani adbara anhum salihun ba'da halakihim, Nabii Saleh aliwapa mgongo watu wake baada ya kuangamizwa. Na in fact likitokezea balaa kama hili, Allah huwa anatoa maagizo kwa mtume na wale walioamini, nini wafanye, wapi waelekee. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuelekea alikoelekezwa na ana uhakika sasa adhabu inashuka, alisema maneno haya kuambia watu wake. Tawalla anhum, baada ya kuwapa mgongo, Salihun, Nabii Saleh, baada halakihim wa mushahadati ma jara alaihim, baada ya kuthibiti kuangamizwa kwao, na yeye akawa anashuhudia kile kinachotendeka wanachofanyiwa watu wake. Wakala ala sabili tafajjui wa tahassuri alaihim, akasema kwa uchungu na kuwasikitikia watu wake, laqad ballaghtukumur risalata, ndugu zangu, nimejitahidi kwa upole wote kukufikishieni nilichotumwa. Wa hadhartukum adhab Allahi, na nimewatahadharisha na adhabu ya Allah, mpaka nikawaambia mkimdhuru huyu ngamia wa Allah mtaadhibiwa. Wabadhaltu was'i, nimetumia taimu yangu muda mwingi na wanasihi, fi nasihatikum, nimetumia muda mwingi kuwanasihi watu wangu. Walakin sha'nukum, lakini nyinyi tabia yenu, alistimrari ala bughdhi nasihi, tabia yenu ni kuwachukia wale wenye kutoa nasaha. Yani hii ni tabia endelevu ya wakubwa, hawawapendi wenye kutoa nasaha, na sikutokuwapenda tu, wa adawatihim, na mnawafanyia uadui. Yanatengenezwa ya kutengenezwa, wakafikishiwa wale watoa nasaha. Hayatakiwi wanayoyasema, na wao huwa wanayasema. Kwa hiyo maneno ya mwisho ya Nabii Saleh aliyosema kuwaambia watu wake yakawa ni hayo. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari mwana wa chuoni huyu, walakin la tuhibbuna an-nasihin, maana yake hikayatu hali madhiyatin, ni kusimulia hali ya mambo yaliyopita. Kad yaqulu ar-rajulu li sahibihi wa huwa mayitun, mtu anaweza akamwambia mwenziwe baada ya kufa, kesha kufa, keshazikwa, lakini kwa uchungu alilonalo rohoni huyu aliye hai anaweza akamsusuika maiti kesha kufa. Wa kana kad nasahahu hubban, na alikuwa akatumia muda mwingi kumnasihi kwa kumpenda kabisa, katoa nasaha kwa kumpenda mwenziwe, hakusikia nasaha mpaka kafa na aliyokufa nayo. Basi huyu aliye hai kwa uchungu anaweza akasema kumwambia mwenzake aliyekufa na kajitahidi kumnasihi, falam yasma minhu, hakusikia chochote katika nasaha, hata alqa binafsihi fi tahallukati, Mpaka yale aliyokuwa ananasihiwa kwayo akafa nayo, akenda nayo katika maangamizi, kaenda vibaya. Kwa hiyo aliyekuwa hai anaweza kumwambia mwenziwe aliyekufa, ya akhi, ewe ndugu yangu, kam nasahtuka, nimekunasihi mara ngapi? Nimekunasihi kwa muda mrefu. Wa kam qultu laka, na mara ngapi nimekwambia, mara ngapi nimekwambia. Falam takbal minni, hukunisikia, hukukubali niliyokwambia. Kwa hiyo kwa uchungu mtu anasema haya hata kama anamwambia maiti. Kwa hiyo na Nabii Saleh naye kakaa na watu wake, katumia muda mrefu, kawapa mawaidha, kawaonya na hatari iliyowakabili, hawakusikia. Baada ya Allah kufanya maamuzi yake, mtume wao akasema maneno hayo. Walutan idh qala liqaumi, kumbukeni na Luti alipowaambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya machafu ambayo hajakutangulieni yoyote katika binadamu kabla yenu. Wadhkuru, kumbukeni nyinyi Waislamu, waktu an qala Lutun liqaumihi, wakati Luti aliposema kuambia watu wake, ahla Sadum, watu wa mji au nchi ya Sadum. Luti naye kawaambia watu wake ala sabili linkari wa tawbih, kwa njia ya kuwakemea, kuwagomba au kuwabeza, kwamba anayoyafanya hayamo katika murwa wa kibinadamu. Atafaaluna tilka alfi'lata ashania, nyinyi watu wangu mnafanya kitendo hichi kiovu. Almutanahia fil qubhi, kilichofikia hali ya juu ya ubaya, mnafanya jambo baya. Allati, jambo ambalo ma amilaha ahadun qablakum, halijafanywa na mtu yoyote kabla yenu, nyinyi ndo mmevumbua jambo hili kwa mara ya kwanza. Ma amilaha ahadun qablakum fi zamanin min alazmani, jambo kama hili munalofanya hajafanya binadamu yoyote katika zama zozote tangu kuwepo kwa dunia hii, mmelianzisha nyinyi. Walfahishata, mnafanya machafu. Hiya itiyanu dhukura fil adbari, kosa lao kubwa miongoni mwa mengi walokuwa nayo ni kuingiliana wanaume kwa wanaume, wanaume wanawaingilia wanaume wenzao, kwa lugha tulioizoea kinyume na maumbile. Ilikuwa ndo mpango wa mjini kwa hao watu. Ankara alaihim awalan, kwanza aliwakataza, aliwagomba. Fi'laha, jambo hili kufanywa kwake si jambo zuri, kawagomba, kawakataza kufanya hivyo. Thumma wabakhahum biannahum awwalu man fa'alaha, halafu akawalaumu kwamba jambo hili bahati mbaya ndo mmelivumbua nyinyi kwa mara ya kwanza. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan amesema, walamma kana hadha alfi'lu mahudan qubhuhu, kwa sababu jambo hili ubaya wake unafahamika, umezoeleka. Wa markuzan fil uquli fahshuhu, kwenye akili za watu hao lilikuwa limetiliwa mkazo, limefanywa ndo tabia, ndo utamaduni. Ata bihi ma'rufan bil alafi bil alifi wal lam, ndo maana katika kuwasilishwa likazungumzwa kwa maarifa, ikatumika alifu na lam. Alfahishata, hakusema fahishatan. Ni jambo ambalo limezoeleka la muda mrefu, limo kwenye damu za watu, akalizungumza naye kwa uzito unaostahili kwamba ni jambo linalofahamika. Bikhilafi zina fa innahu qala fihi innahu kana fahishatan, ni kinyume na ilivyozungumzwa zina. Zina imezungumzwa kwa nakira, haikuzungumzwa kwa maarifa. Fahishatan, yeye kwenye uchafu huu ukasema alfahishata, kwenye zina imeambiwa innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Fa utiya bihi munkaran, zina imeletwa kwa inkari. Waljumlatu almanfiya, jumla hii, sentensi hii ni sentensi hasi wanaita, linazungumzwa jambo linalokataliwa, halikubaliki. Ma sabaqakum, hajawatangulia nyinyi jambo hili. Tadullu ala annahum awwalu man fa'ala hadhihi alfi'lati alqabiha. Lugha hii kwenye neno hili inaonyesha dalili kwamba kwa mara ya kwanza jambo hili limeanzishwa wakati wa watu hawa, halikuwepo kabla yao. Wa annahum mubtakiruha, wa annahum mubtakiruha, wao ndio wavumbuzi, kwa mara ya kwanza wamelifanya wao. Walmubalaghatu fi min ahadin, alafu pakatumika sighatul mubalagha ikazungumzwa min ahadin, yani hakuna hata mtu mmoja kabla yenu aliyefanya jambo hili. Haithu yazidu min taakidi nafyi aljinsi, hii inaonyesha uzito katika nafyu aljinsi. Jambo lenyewe hili linalozungumzwa hili ni jambo jipya, the latest release, nyinyi ndo kwa mara ya kwanza mnalifanya. Wa fil itiani, na katika kuliendea jambo lenyewe, biumumin, limezungumzwa kwa jumla, min ahadin, yani hata mtu mmoja. Halafu ikazungumzwa katika kuliendea fil alamin, alamin ni wengi, walimwengu wa zama zote huko nyuma hakuna hata mmoja aliyefanya jambo hili kabla yenu. Jamian qala yani alamina jamia, walimwengu wote kabla yenu hawajafanya jambo hili. Qala Amru ibn Dinar, Amru ibn Dinar kasema kwenye aya hii, ma ru'iya dhikrun ala dhikru qabli qaumi Luti, haijapatapo kuonekana kutajwa jambo hili kabla ya watu wa Lut, watu wa Sadum. Ni jambo geni jipya limeanzwa wakati wao. Innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa, nabii wao akawaambia, nyinyi mnawaingilia kitamanio wanaume wenzenu badala ya wanawake. Allah kaumba hizi jinsia mbili kwa malengo, na malengo yake ni kupatikana kizazi. Kizazi ni kupatikana dume na jike kwa wanyama, binadamu na viumbe wote ambao wanaishi hapa katika ardhi, wanaokula chakula, wenye matamanio. Kama ilivyo katika Suratu Shura, Allah amesema fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia katika kukuumbeni kwenu nyinyi wenyewe wanadamu mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama wote kawaumba madume na jike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii nyinyi ndo mnazaliana. Ulimwengu una umri mrefu, bado mambo yanaenda, miti inazaliana, wanyama wanazaliana, wadudu wanazaliana, na nyinyi binadamu mnazaliana. Anayemaliza muda anakufa, wengine wanazaliwa. Sasa kwa dume na dume, sio lengo, sio maumbile, silo lililoumbiwa hilo. Nyinyi badala ya kuchukua wake mkaoa mkapata kizazi, mnaendana wenyewe kwa wenyewe, wanaume na wanaume, kioja. Na siku hizi ndo kuna blender, wanawake nao wanaoa wanawake wenzao, kinyume na lengo, hapapatikani lile lililokusudiwa. Kwa hiyo kawaonya, innakum lataatuna arrijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu kimatamanio badala ya wanawake. Hadha bayanun lilfahishati wa huwa tawbikhun akhar. Hapa anabainisha kosa walilokuwa wanafanya, miongoni mwa makosa mengine mengi, kubwa lao ni hili. Anawazungumza vibaya kwa njia ya bezo kwamba wanafanya kitu sicho.
Asnau mimma sabaka taakiduhu, hili ni jambo baya zaidi kuliko hayo yaliyozungumzwa kwa taukidi kabla yake. Bi anna, imezungumzwa kwa anna wa bilami, alafu ikawekwa na lamu, lamul qasam, yani innakum, nyinyi, ayuhal qaum, enyi watu, lataatuna, na hiyo lamu hapo lataatuna, lamu ni lamul qasam au lamu taukid. Kwa hiyo ni lugha iliyozungumzwa ya msisitizo, mkazo, mkazo. Lataatuna rijala fi adbarihim, munawaingilia wanaume sehemu zao za nyuma za maumbile. Shahwatan minkum, kwa kukidhi shahawa zenu. Lidhalika alfi'l alkhabith almakruhi, jambo kama hili ambalo ni baya linachukiza. Duna ma ahallahu Allahu lakum, munalifanya kinyume na lile alilowahalalishia Allah. Minan nisai, la kwamba muoe wake, mkichanganyika na wake mnapata kizazi, ndo lengo. Thumma adraba alil inkari ila al-ikhbari, akaondoka kwenye lugha ya kukataza akenda kwenye lugha ya kuhabarisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha Allah anhum, kuhusiana na watu hawa, bilhali allati, kwa hali ambayo tujibu lirtikabi alqabai walitibai shahawati, hali ambayo inawajibisha watu kufanya machafu. Watu hufanya machafu kwa sababu, na watu hufata matamanio yao kwa sababu. Faqala, Allah akasema, bal antum qaumun musrifun, sababu inayopelekea kufanya hivi ni kile kibri tu mlicho nacho. Nyinyi ni watu waharibifu, mnafanya israfu ya matumizi. Mtu atakuwa na gari lake, kwa mfano, naseme gari limechafuka, hebu kanunue Sprite kreti tatu, kanunue Sprite kreti tatu, nioshee hiyo gari, toa vumbi. Mfano, maji yapo, au pengine hata tambara tupu akichukua akaisafisha, vumbi litatoka. Lakini ananunua Sprite soda nyeupe kama maji of course, lakini anasema hii ndo nataka ioshewe gari langu. Mtu akishakuwa na pesa nyingi, kila akizitumia zinazidi, basi huwa na matumizi ya ajabu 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 ajabu. Hajui kutumia kwa njia za kheri akapata faida, atatumia kwa njia kama hizo. Hiyo ndo inaitwa israfu. Sasa na mtu ana mke mmoja, wawili, watatu, halafu tena kila anayemkuta njiani yule mleteni nyumbani, maana hata hashughuliki mwenyewe kusimama, mleteni nyumbani. Kuna chawa wanafanya kazi, ni israfu ya matumizi pia. Kwa hiyo na wao kwa neema walizopewa, israfu yao ikaonekana wafanye hivyo. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi mnafanya israfu. Allah akiwaneemesha watu basi huwa lazima wanafanya israfu. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu huchupa mipaka anapojiona mkwasi, ana maisha. La udhuru lakum, nyinyi hamna udhuru wa kupelekea mfanye mambo mnayoyafanya. Bal antum, lakini nyinyi, adatukumul israfa, tabia yenu ni kufanya israfu kwenye neema alizowapa Allah. Kwa hiyo watu siku hizi wakikuta wale wauza dawa humo ya kuongeza nguvu za kiume, tunazongea wengi, tunataka. Hawa walikuwa nazo nguvu za kiume labda nyingi mno, zikawa zinapelekea sasa watumie hivyo. Nyinyi tabia yenu, adatukum, tabia yenu alisraf, ni kufanya fujo ya matumizi ya neema. Watajawuzil hududa, na tabia yenu ni kuchupa mipaka. Pale mlipowekwa fanyeni, fanyeni hapa, kaeni hapa, hamridhiki, mnataka mpindukie zaidi. Fi kulli shay'in, kwenye kila kitu, kazi yenu nyinyi israfu tu.
Qala Abu Suudi, akasema mwanachuoni mwingine Abu Suudi, wa fi taqyidi biqaulihi shahwatan, kasema maneno akayatilia mkazo kwa kauli shahwatan, la ta'tuna rijala shahwatan min duni nisa, kaongezea nati hapo kwenye kosa lao. Wasfu lahum, huu ni wasifu wao, bilbahimati as-sarifati, wa tanbihun ala anna al-aqil yanbaghi an yakuna da'i lahu ila al-mubasharati talabi al-waladi. Hii neno shahwatan, ataatuna rijala shahwatan min duni nisa, wasfu lahum, ni wasifu wa hao watu wanasifiwa, lakini wasifu mbaya. Wasfu lahum bilbahima, wamepewa wasifu kama wanyama vile. Kama aya nyingine Allah huzungumza kwa wazi akasema, ulaika kal an'ami, watu wenye tabia hizi ni kama wanyama. Bal hum adallu, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Maana mnyama mambo mengine kama haya hafanyi mnyama mambo kama haya, lakini mtu hushuka hadhi yake na daraja yake akawa kama mnyama, kwa sababu anna al-aqila, mtu mwenye akili, yambaghi an yakuna da'i lahu ila mubasharati talaban alwalad. Mwanadamu anapokuwa akazidiwa na matamanio yake, anayajua mahala pazuri akiwa na akili pa kuyapeleka. Mtafutieni mke, anaoa mke, na akifanya suala la kutafuta mke anajua lengo kubwa au talaba kubwa linalotakiwa ni mtoto, anategemea kupata kizazi, wa bakai nasli, nasabu yake ibaki. Nikifa nataka niache jina, niache warithi. La qadhaa shahwa, sio kukidhi matamanio, si mujarradi kukidhi matamanio tu. Sasa kama mtu hana akili na lengo lake ni kukidhi matamanio, mwingine ndio yule anayeambiwa sijui anapanda mnazi kwa mkono mmoja, matamanio yatakuwa yashafikia kikomo. Mwingine usikia akakamatwa na ng'ombe wa watu kamharibu. Naona si akili ya binadamu kamili, lakini hawa walivyosifiwa, yani wametolewa hata katika ule ubinadamu, ni watu wa fujo tu alimradi. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu, haikuwa jawabu ya watu wake isipokuwa walisema akhrijuhum min qaryatikum, huyu Lut na wanaomfuata mtoeni katika nchi, hawatufai hapa. Innahum unasun yatatahharun, hivi ni vijitu vinavyojifanya visafi, yani wao ndo wanajifanya wema. Maka na jawabuhum, haikuwa jawabu yao lilutin, kumwambia Lut, illa wabakhahum, isipokuwa walimbeza, walimzodoa, walimkejeli, ala fi'lihim alqabih, kwenye lile jambo lao baya wanalolifanya ambalo yeye analikemea. Jawabu yao kwake yeye akiwagomba wao wanamwambia au wanasema dhidi yake, an qala ba'dhum li ba'd, kwa sababu suala limeambiwa lina waheshimiwa wakubwa, almalau, kuna watoa maagizo na wapo wanaoagizwa. Hakikisheni hao watu wanaondoka katika nchi. Wanaambizana wale wenye nafasi za kuambizana, wenye kupeana maagizo, akhriju Lutan wa atba'ahu, mtoeni kwenye nchi yetu Luti na wafuasi wake, almu'minin, wale waliomwamini. Min baldatikum, watoeni kwenye mji wenu, liannahum unasun yatanazzahuna amma naf'aluhu, hawa ni watu wanaojifanya wao watakatifu, wanakataa kuwa kwenye lile ambalo sisi tunafanya. Kila nchi ina sera zake bwana, wakitaka kukaa hapa wafate taratibu zetu, fata taratibu za nchi. Taratibu za nchi zenyewe ndo hizo, ukubaliani nazo hama wewe, kwa nani kakuita hapa? Utaambiwa si kwenu kabisa hapa, toka. Nahnu anasema unasun yatanazahuna amma nafaluhu nahnu, hawa ni watu ambao wanayakataa yale ambayo sisi tunafanya, min ityani rijali fil adbari, Ya kuwaingilia wanaume nyuma. Kama hawaridhiki nayo, wanang'ang'ania nini kukaa hapa? Watoke. Qala Ibn Abbas, amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas, wa Mujahid, na pia Mujahid amesema maneno hayo. Innahum unasun yatataharun, wametafsiri maneno haya innahum unasun yatataharun, ai maana yake yatakhadharuna an itiyani adbari rijali wan nisai, wao wanachukia sisi tukiwaendea wanaume au wanawake kwa nyuma, wao wanachukia. Sasa kama wanachukia hawapaswi kukaa hapa, waondoke. Ndio walivyosema Ibn Abbas na huyu mwenzake Mujahid. Yatakadharuna, wao wanaona ni udhia, uchafu, an itiani adbari rijali, kuingia sehemu za nyuma za wanaume, wanisai, na sehemu za nyuma za wanawake. Kwa hiyo hata akipata huyo mwanamke, yeye anakwenda kule nyuma, ndo hobi yao. Qalu dhalika sukhriyatan wastihzaan bilutin wa qaumihi, maneno haya waliyasema waheshimiwa kwa ajili ya kumkejeli Lutu na watu wake waliomwamini. Waabuhum, wakawaaibisha, yani yule anayeamrisha mema ndo kaaibishwa. Abuhum, wamewaaibisha, bima yamdahu bihi linsan, kwa yale ambayo mwanadamu huwa anayasifia, anayapenda. Yale mema wanayoyaamrisha wao yakageuzwa kuwa ni aibu ya kutukaniwa wale wenyewe wenye kuyazungumza. Kwa hiyo hali ilipokuwa imeshindikana, Luti hakuwaweza watu wake, nguvu ya watu ikawa kubwa kuliko nguvu ya mtume. Faanjahu, Allah akamuokoa. Faanjainahu, tukamuokoa Lut, wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa katika watu wake mkewe hakuwemo. Mke wa Lut kapigiwa mfano katika suratu Tahrim, wa daraba Allahu mathala lilladhina kafaru, daraba Allahu mathala lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa watu wa kupigiwa mfano kwenye ukafiri, mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa mtume Nuh na mke wa mtume Lut. Ni makafiri wa kupigiwa mfano kwenye kitabu cha mwongozo wanawake. Kwa nini? Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, wanawake hawa walikuwa ni wake wa mitume wetu, waja wema wawili miongoni mwa waja wetu wema. Fakhanatahuma, wamewafanyia khiana waume zao. Yani mume anapambana kukomesha jambo nyumbani kwake, mke ndo anayelishikia bendera, analisapoti. Yani mume kwenye kazi anazozifanya hapati ushirikiano na mkewe, lakini mke ndo adui yake wa ndani, anashirikiana na wale maadui zake wa nje. Hata hiyo siku ya kuangamizwa watu wa Lut, hao waangamizaji malaika waliokuja kufanya operation, jamaa walikwenda kuizunguka nyumba ya Luti, wanawataka. Walifikaje kwa Luti na ilikuwa wamekuja kwa siri, na Luti wageni wake kawaficha ndani. Mke wa Luti ndo katoka akenda vijiweni huko kutoa taarifa, jamani, leo nikupeni taarifa, yaani kuna vijana wazuri sijapata kuona mfano wake nyumbani, njoni leo mtafaidi. Hasa mume anapambana kukomesha maovu, maovu kumbe ndani mwake kuna mtu anayapakiki. Khanatahuma, wamewafanyia khiana waume zao. Falam yughnia anhuma min Allahi shay'a, kule kuwa kwao wake wa mitume haikuwasaidia chochote. Waqila dkhula nara ma'a dakhilin, wameambiwa ingieni motoni pamoja na wanaoingia. Kwa hiyo kama Luti mke wake ndo huyo huyo mmoja, anaenda peponi bila mke, mkewe ni mtu wa motoni. Na kama Nabii Nuhu alikuwa na mke wake huyo huyo mmoja, ataenda peponi hana mke, atawezeshwa mke mwingine peponi. Hiyo ndo habari. Kwa hiyo faanjainahu, tukamuokoa Luti wa ahlahu, na watu wake waliomwamini, ambao tumeambiwa fama wajadna ghaira baitin minal muslimin, hatukukuta nchi nzima ya Sadum Ghairi ya nyumba moja tu ya Luti mwenyewe ndo mlikuwa na Waislamu wanawe wawili. Illa mraatahu, tumemuokoa yeye na familia yake, isipokuwa mkewe tu, yeye hakuokolewa. Kanat minal ghabirin, alikuwa ni katika waliobaki kwenye maangamizi nyuma. Anjainahu minal adhabi, tulimuokoa Luti na adhabu. Alladhi halla biqaumihi, iliyothibiti kwa watu wake. Wa ahlahu, tulimuokoa yeye na watu wake, almu'minin, walioamini. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe hakuwa muumini, mkewe hakuwa mtu mwema. Falam tanja wa kanat min albaqin, mkewe Luti hakuokoka, alikuwa ni katika watu waliobaki nyuma mjini. Fi diyarihim, kwenye miji yao au majumba yao. Alhalikin, walioangamia. Wameangamia watu kwenye miji yao, na mkewe alibaki katika walioangamia. Qala Tabariyu, mwana wa chuoni Tabari amesema, anjaina Lutan wa ahlahu almu'minin, Allah anasema tulimuokoa Lut na wale watu wake walioamini. Anjaina Lutan, tulimuokoa Lut wa ahlahu almu'minina bihi, na watu wake waliomwamini yeye. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe hakuwemo katika waliookolewa. Fa innaha kanat, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa lilutin, kwa mtume Luti, khainatan, alikuwa ni mwenye kufanya khiana. Hakuwa mwanamke mwema mwenye kumsaidia mumewe kwenye kazi tukufu ya dawa, bali yeye alikuwa anashirikiana na maadui wanaopambana na mumewe kwenye kazi ya dawa. Wabillahi kafiratun, mwanamke huyu alikuwa ni kafiri kwa Allah, hamuamini Allah, anashirikiana na waovu na hamuamini Allah. Fahalakat ma man halaka, akaangamizwa pamoja na walioangamia. Min qaumi Lutin, katika watu wa Lut. Hina jaahumul adhabu, pale ilipowajia adhabu. Wa amtarna alaihim matara, na adhabu yao tuliwanyeshezea mvua hawa. Yani arsalna alaihim naw'an min almatari, tuliwapelekea mvua ya aina yake, sio mvua ya kawaida ya kuzalisha mazao kondeni. Tuliwapelekea mvua ya aina yake, ajiban, ni mvua ya ajabu. Huwa hijaratun min asijil, ni mvua ya mawe yaliyotengenezwa kwa udongo wa motoni, kama yale waliopigwa ashabul fil. Kama fil ayati al-ukhra, kama ilivyozungumzwa kwenye aya nyingine, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud, tuliwateremshia watu wa Luti vijiwe vya udongo vimetayarishwa na kuandaliwa maalum kwa ajili yao. Musawwamatan inda rabbiki, tena vijiwe hivyo vimewekwa alama, vina sensa, kijiwe hichi yapigwe fulani kule, hichi fulani. Kwa kila kijiwe kina mtu wake, hakipigi mtu mwingine. Wama hiya min adh-dhalimina bibaidin, adhabu kama hizo kwa madhalimu haziko mbali. Siku yoyote Allah akiamua kufanya anafanya. Washubiha aladhabu bilmatari, adhabu hiyo walioletewa imefananishwa na mvua. Almidrari, mvua kubwa, imefananishwa na mvua kubwa. Likathratihi, kwa sababu ya wingi wake. Unajua population ya watu, pengine kwa siku hizo nchi ina watu 800,000 kwa mfano nasema. Kwa hiyo watu wa 800,000 wanaangamizwa, utakuja hivyo vijiwe 800,000, si kidogo, vinateremka. Kila kijiwe kina mtu wake, hichi cha fulani, hichi cha fulani. Musawamatan, yani ni addressed. Kwa hiyo kwa ule wingi wake ndio ikafananishwa na mvua, vitu vinatoka juu vimeshuka kwa lengo la kuangamiza watu. Haithu ursila irsala almatari, vimeteremshwa kutoka juu kama inavyoteremka mvua, ndio ikaitwa hivyo matar. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, basi angalia ulikuwaje mwisho wa watu waliofanya makosa kama hawa. Vipi Allah akiamua kuwashughulikia anavyowashughulikia. Unzur ayuha sami', Hebu angalia kiutafiti, kitaalamu, wewe msikiaji wa maneno haya, ila aqibati haulai almujrimin, angalia mwisho wa watu wakosefu kama hawa. Kaifa kanat, ulikuwaje mwisho wao? Wa ila ayi shay'in sarat, hatimaye taifa hilo la watu waliokuwa watu wenye maisha, wenye starehe zao, mwisho wake ulikuwaje sasa? Kanat hal kanat illa albawar wal halak, walipata faida yoyote ya ule ukaidi wao kama sikuteketea na kuangamia? Waliteketea wenyewe na wakaangamia. Yule waliokuwa wanasema wamtoe katika mji katoka, lakini na wao hawakubaki, na wao hawakubaki, wakaangamia. Kwa leo tuweke hapo, kisa cha Nabii Lut kimeishia hapo. Cha Nabii Shuaib tutakuja kukisoma kwenye darasa ijayo inshallah. Narudia tena mara moja, bismillahir rahmanir rahim. Fatawalla anhum, tunaanza kwa Nabii Saleh. Alijitenga na watu wake alipoona adhabu imeshuka, alijitenga nao watu wake, kawapa mgongo. Wakala, na akasema, ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi, enyi watu wangu, kwa hakika nimekufikishieni risala ya Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na kwa muda mrefu ninakupeni nasaha. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini ninyi hamuwapendi wenye kutoa nasaha. Wa Lutan idh qala liqaumi, na Lut alipowaambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, munafanya makosa ambayo hajakutangulieni yoyote katika walimwengu. Innakum latatuna arrijala shahwatan, nyinyi mnawaendea wanaume kimatamanio, min duni nisai, badala ya wake. Bal antum qaumun musrifun, lakini nyinyi ni watu mnaopenda kufanya israfu, neema za Allah mnazitumia vibaya. Wama kana jawaba qaumihi, hayakuwa majibu ya watu wake, illa an qalu, isipokuwa walisema, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni nchini kwenu. Innahum unasun yatatahharun, hawa watu wao wanajifanya wasafi, wametaharika, yani si ndo wanatuona hichi tunachofanya makosa, basi watoke. Faanjainahu, tukamuokoa Lut wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa hatukumuokoa mkewe. Kanat minal ghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma kwenye adhabu. Wa amtarna alaihim matara, na tuliwanyeshea mvua aina fulani ya mvua. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, basi angalia mwisho wa watu wenye kukosea ulikuwaje.